Wanajeshi sita wa Urusi wauawa katika shambulio la Ukraine katika eneo la Kursk. Shambulio la kombora la Ukraine lililenga mji wa Raiski katika jimbo la Kursk la Urusi na imesababisha angalau watu sita kuuawa. Gavana wa jimbo hilo ametangaza kwa upande wake. Kamati ya uchunguzi ya Urusi imebainisha kwenye Telegram kwamba wapiganaji wa jeshi la Ukraine wamezindua shambulio la kombora kwenye mji wa Raiski katika jimbo la Kursk ambapo kulikuwa na raia. Video zilizorushwa kwenye mitandao ya kijamii ya Urusi zinaonyesha magari mengi yakiteketea kwa moto, vifusi vikiwa vimetapakaa barabarani na majengo yenye madirisha yaliyochomwa kwa moto. Kituo cha kitamaduni, kituo cha michezo, chuo, shule, kituo cha zimamoto na majengo ya makazi yameharibiwa katika mji huo wenye wakazi zaidi ya 15,000, wamesema. Shambulio hili linakuja saa chache baada ya shambulio la Urusi katika mji mkuu wa Ukraine, Kiev, ambao ulisababisha kifo cha mtu mmoja na kuharibu majengo ya balozi za nchi kadhaa na majengo mengine, kulingana na mamlaka ya eneo hilo. Vikosi vya Ukraine vimechukua mamlaka ya kilomita za mraba katika eneo la mpaka wa Kursk tangu mashambulizi ya mwezi Agosti, licha ya majaribio mengi ya jeshi la Urusi la kuwafukuza.